Lointaine que j'ignore encore. Là où il y a la paix sans peine, mais pas avec ce corps. Il y a une louange qui ne se teint avec les anges on adore. Je dois partir dans ces contrées lointaines que j'ignore encore. Là où il y a la paix sans peine, mais pas avec ce corps. Il y a une louange qui ne s'éteint avec les anges on adore. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Je dois partir sans vous prévenir, pour vous faire moins mal. Je dois partir pour ne plus revenir, ça vous fera très mal.
Kutabakiamo watu mbili pale.
Je dois partir, je dois partir, et je pars. Je dois partir sans vous prévenir, pour vous faire moins mal. Je dois partir pour ne plus revenir, ça vous fera très mal. Je dois partir, je dois partir, et je pars. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle.
Pour la maison avant l'église.
Et ce jour
Hapa tunatoka ku morgue tunaenda kwa nyumba kisha direct kwa église.
Shalom. Sisi jamaa la Muhindo Kamondo Théophile, wengine wanamuita SAMORAYI, tunashukuru Mungu siku ya leo, sababu Mungu ni Mungu tu, anafanya kenye anapenda, anavunaka kisi anapenda. Hata kisi mtu anaweza kuwa na mifugo yake ya makuku na unasema leo ni 25 Desemba, mimi napenda nikule kuku ya fedha, atachagua ule mkuku wa kabati wa mzuri sana, shuku kule bien. Na ndio vile Mungu anafanyaka ndani ya shamba lake. Mungu asifiwe kwa tendo kubwa ambayo amefanya katika jamaa letu. Muhindo Kamondo Théophile alizaliwa Rutshuru le 25 Décembre 1972, kusema kama vile Papa Padre amesema amefanya karibu miaka 53, na pale alizaliwa Akapata sakramenta zote ya ubatizo na ya kipaimara pale pale chuo, na pale pale akafanya masomo yake ya msingi na sekondari pale pale chuo Kiwanja. Baada ya pale akakuja sasa kukamata maisha yake ya hapa Goma. Alikuwa kijana tu mwite kwanza, ile wakati alikuwa kijana wa nguvu, alikuwa anatumika kabisa, amefanya kazi za mingi sana, na mwisho yake amefanya ni kazi ya maajansi, alikuwa anafanya vitu vya matransport. Hiyo ndio imekuwa kazi ya mwisho yenye amefanya, na alioa mke na alibarikiwa na watoto, na alikuwa ameshabarikiwa vile vile na wajukuu. Alikuwa anaonekana kama mwili mdogo, lakini miaka yake ilikuwa mingi na nguvu yake ilikuwa mingi, na alikuwa na akili ya mingi sana. Na hatuna mengi, magonjwa yake haikuwa magonjwa kawaida, sababu amegonjwa tu mwezi mmoja. Ilianza malaria tena hapa kwa Mwisa hapa tu karibu, kamaliza kile ya malaria, kufika kunyumba mwili ikaendelea kuzoofu, tena kusharibika, kapata tu pale magonjwa kamtunza to hotel, akaona mwili yake haiko bien, to kufanya sasa examen mzuri, to wakaona kama kuna kanser ya foie. Waganga walisema bo ni foie. Leo kwa sisi wazazi walisemaka mtoto wenu kufua yake kuko tache, basi tukajua kama déjà tumepata problème. Mais tulitunzisha, kila mtu alileta ujuzi yake, waganga walitunza, walitunza bon. Mais Mungu alitupatia maisha ya kidogo sana, sababu Biblia inasema maisha yetu iko sawa largeur ya mkono, ilifikia pale hawezi ndio pale kifo ilimpata pale. Hiyo tangia siku ya tano na 15h45 alikuwa amekwisha penda ameshaenda tunziwa na alienda vile na kompyuta yake shehe kule ndio kifo ilipata na basi. Kwa hiyo sisi jamaa tunawashukuru nyinyi wote ambao mmekuja kukompatia pamoja nasi. Biblia inasema kama heri wafu wanaokufa katika Bwana wanapumzika na matendo yao inafuatana nao. Hakika matendo yake njoo hii tumeiona leo. Tunasema asante kwa nyinyi wote ambao mmeacha kazi zenu na kuja kutufariji kabisa. Tumefarijika sisi jamaa. Kwa hiyo hatuna mengi kusema, tunatoka hapa sababu alikuwa anatumika kampuni wanaita Sakuru, ni agence ya transport ya Chine Kigali. Sasa bureau yao iko chini ya commune de Goma. Kusema mwitinéraire, tunatoka hapa tunapita pale fasi ya kazi, na ndio vile tuko tunapanda makao. Kisha baadiza ibada kule, tutafanya mafarishi pale nyumbani kwake. Kwa hiyo tunashukuru kanisa la Katolika kusindikiza mtoto wetu, baba yetu na ndugu yetu katika ibada takatifu. Tunasema Mungu awabariki na nyinyi wote ambao mmetushiriki, Mungu awabariki. Juu yeye ameevoluer hapa Goma. Oh. Kama kuna wale mlioko na témoignage nyingine, sijui kama waongozi watasema nini hiyo, lakini kwa sisi jamaa tunasema sana, Mungu awabariki.
Katika sakramenta ya mwili wake tunakuomba.
Jambo kwa wote. Sisi, mimi ni mjumbe wa Mabanga Solidarité comme vice-président kwenye kaka Samurai tulikuwa nashirikiana naye. Mbele ya yote ni shukrani tu, sababu wakati tulikuwa tunaishi kila mara alikuwa anasema akikufa sherti wamletake kwa paroisse. Alors ni ile tu ndio nafurahi sana na jinsi baba pale alitika kuweza kupokea hii programu. Alors kumbe mtu anakuwa iko naishi na iko najitayarishia. Kila mara alikuwa anasema mko watumishi ya quartier, lakini nikakufaka mlibaki kwa paroisse. Alors ile tunasema Mungu asifiwe kabisa, maono wake inafika. Samurai alikuwa chargé de discipline mkundi yetu ya Mabanga Solidarité. Alikuwa anatia ordre kama vile walinda adabu iko pale. Alors sie kwetu tuna perdre kitu moja ya lazima sana. Tulikuwa tuachanake, tulikuwa tunatembea watu nne, tulikuwa Mabanga Solidarité, tulikuwa kila siku tunapasha tembea watu nne. Alors kwa leo tunabakia watu tatu, tuko najiuliza eske huyu atarudia siku gani? Na saa hii ndio mimi naona kama anakufa. Kustaki yangu nilikuwa sema siwezi nitia kustaki sababu mimi naona kama yakufa. Alors kwa leo sasa ndio mimi nasentir kama alishakufa. Alors tunaanza jiuliza ule mwingine wa nne atatoka wapi na tutakuwa tunatembea naye. Alors Mabanga Solidarité nasema pole kwa jamaa, pole kwa rafiki na pole kwa kanisa. Asante.
Asante kwa ufupi, naendelea kupigia padri mkuu asante ambaye aliruhusu tuweze kufanya misa hapa ndani ya kanisa letu la Parokia Malkia wa Afrika. Katika shukrani kwa waimbaji, shukrani kwa wote wamechangia kusudi ibada hii iweze kuwa safi, iweze kuwa na onjo. Tutaomba mavijana wakati ya kwenda, wakati ya kusali. Kwa hivyo wakati ya kupenda fujo, mchama wangu, wakati ya kusali, kwenda katika sala. Hivi baba padri anataka kupana sala za mwisho ambazo tunaita nusu kwa ajili yake, na pale tutaendelesha sala zingine kwa kubariki kaburi lake ambayo ametupatia ruhusa kufanya hivyo. Basi asante sana baba padri kwa kujitolea kwa upekee kwa ajili ya baba yetu. Asante.
Ndugu wapenzi, tutatimiza sasa mapasho ya Wakristo na kuzika mwili wa ndugu yetu Théophile. Basi kwa imani tumuombe Mungu anayewapatia watu uzima, ili kwa nguvu yake afufue mwili huu wa yeye ndugu yetu Théophile tunaozika ukiwa na hali ya uharibifu. Bwana Yesu Kristo akubali kuingiza roho yake katika shirika la watakatifu na waamini wake, amhurumie siku ya hukumu, amwokoe katika mauti, amwondolee madeni yote ya dhambi, ampatanishe na Mungu Baba yetu, amchukue mabegani mwake mwa mchungaji mwema, amlete mbele ya mfalme wa milele, amjalie furaha ya milele pamoja na watakatifu wote.
Enyi watakatifu wa Mungu, njooni kumsaidia. Enyi malaika wa Mungu, mjongeeni. Kristo aliyekuja akupokee, nao malaika wakuchukue mbinguni. Raha ya milele umupe, ee Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Tuombe. Ee Baba mwenye huruma nyingi, mikononi mwako tunaweka roho ya ndugu yetu Théophile. Tunatumaini kweli ya kwamba kwa nguvu ya Kristo aliye mzima atafufuka siku ya mwisho pamoja na wote waliofariki katika Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya mema yote uliyomjalia mtumishi wako Théophile katika maisha yake hapa duniani. Mema hayo yalikuwa kwetu alama za wema wako na za ushirika wa watakatifu katika Kristo. Basi ee Bwana, kwa huruma yako usikilize sala zetu, umfungulie mtumishi wako Théophile milango ya mbinguni, nasi tunaobaki huku tutulizane kwa maneno ya imani mpaka tutakapokutana wote katika Kristo na kukaa milele karibu nawe pamoja na ndugu yetu Théophile, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Malaika wakusindikize mbinguni, wafiadini wakukaribishe unapofika huko, wakupeleke katika mji mtakatifu Yerusalemu. Awabarikie Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Sasa Didier, utaenda mugari wapi?
Mi ndaenda na
Kule na kwaka 3000. Ameuma anayalisha sana Gauthier.
Anayalisha.
Anayalisha.
Jazwa neema, Bwana ni nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen. Na kuamkia Maria, umejazwa neema, Bwana ni nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen. Tunakimbilia ulinzi wako mama mzazi mtakatifu wa Mungu, usisahau sala zetu. Sisi ni wana maskini kabisa, lakini utuokoe katika hatari za kila siku. Ee Bikira mtukufu na mbarikiwa. Amen. Tuombe. Ee Bwana mkombozi wetu, ulijitoa mwenyewe kwa kifo ili watu wote waokoke na hivi watoke katika mauti na kuingia katika uzima. Tunakuomba basi kwa unyenyekevu, kwa huruma na mapendo, watumishi wako hawa wanaopatikana hapa, wanaomlilia na kumwombea marehemu baba yetu Theophile. Ee Bwana, uliye peke yako mtakatifu na mwenye huruma nyingi, kwa kifo chako umewafungulia waamini wako milango ya uzima. Umuondolee baba yetu Theophile dhambi zake zote, umjalie kukaa katika heri, mwanga na amani, unayeishi na kutawala Mungu milele na milele.
Acha baangalia vile.
Kila mara tutasali kwa ajili yake na tutakuwa najibia, e Bwana utusikilize.
Batazamia masista wangu.
Wewe uliyemlilia kwa machozi Lazaro aliyekufa, ukubali kupanguza machozi yetu. E Bwana utusikilize. Wewe uliyemwahidia msalabani yule mtenda maovu aliyetubu ya kwamba ataingia katika paradiso, ukubali kumpeleka baba yetu Theophile huyu mbinguni. E Bwana utusikilize. E Bwana, ukubali kumpokea kati ya watakatifu baba yetu Theophile aliyelishwa mwili na damu yako katika karamu takatifu. E Bwana utusikilize. E Bwana, ukubali kutuliza kwa imani na kwa matumaini ya uzima wa milele sisi tunaomlilia baba yetu Theophile. E Bwana utusikilize. Tuombe. Tunakuomba e Bwana, umhurumie marehemu mtumishi wako Theophile, na kwa kuwa alikuwa na moyo wa kutimiza mapenzi yako, usimlipize dhambi zake. Hapa duniani aliungana na waamini wako katika imani ya kweli. Kwa wema wako umuunganishe sasa na kundi la malaika zako kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tatia nyimbo ya kuweza kuungana naye katika sala wakati alikuwa anaungana na Yesu Kristo katika Ukaristia Takatifu. E Yesu wangu, ni wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Yesu wangu, nitakwenda kwa nani? Ni wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Mungu wangu, mwili wangu nitawapa, mtakula na mtamaliza njaa yenu nyinyi wote. Yesu, njooni kwangu. Yesu wangu, nitakwenda kwa nani? Ni wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Mungu wangu, damu yangu nitawapa, mtakula na mtamaliza kiu yenu nyinyi wote. Yesu, njooni kwangu. Yesu mlango ndani ya maisha yangu. Mimi pekee sitaweza, univike silaha ili nishinde shetani na mambo yake yote. Na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen. Sasa tutakuwa na témoignage kwa wale wiko na témoignage kidogo kwa ajili ya baba yetu, na kisha pale tutaenda fasi ya kaburi lake, tutaweza kubariki kaburi lake, kisha kulibariki, tutaweza kuweka mwili wake pale. Tunaalika wale ambao wanakuwa na témoignage, karibu sana.
Sisi jamaa la Théophile hatuna mengi ya kusema, tunasema Mungu asifiwe, sababu tunakosa tuseme nini? Yote ile tulisema ndani ya kanisa inatosha. Sisi wazazi wa Théophile tuna ushuhuda, sisi tunamuita mtoto, ni mtoto wetu mwenye alikuwa anatembea ndani ya ordre, ndani ya discipline, hakukuwaka brutal, na ulikuwa ukimpatia instruction anatimiza. Madossiers za jeunesse za famille ni yeye ndio tulikuwa tunasema halo SAMORAYI, fanya hii kazi na hii na hii.
Na ataitumika yote bila shida. Kusema sisi tunasema Théophile apumuzike ndani ya amani, na tunaacha jeunesse yote ya famille ifanye nini? Ikamate mfano mzuri ya mtoto wetu ambaye alikuwa grand frère yenu, baba yenu. Merci, tunashukuru sana nyote ambao mumekuya kutushiriki. Hatuna mengi ya kuwapatia, tunasema Mungu tu awabariki. Tuko na témoignage ya watoto ya badogo yake, na tuko na témoignage ya watu ya kazi mahali ambako alikuwa anatumika. Nawashukuru.
Kumshukuru Mungu kwa yote. Tulimpenda sana, lakini Mungu akampenda zaidi. Ya pili, kuendelea kumweka msala ili apumzike salama. Yote.
Shalom. Tunaita sasa mama atakuwa na neno, na kisha neno ya mama tutaita wale wenzake wa kazi kwa témoignage.
Shalome. Mungu wetu asifiwe. Ni kweli mtashangala, mimi nasema Mungu wetu asifiwe. Kweli anastahili sifa wa ndugu. Mie hiki kifo cha mtoto wangu kinaniletea na mie wivu. Mimi nasema na mie eske na kufaka saa yeye. Mie njo nilikuwa pembeni yake sana. Na mie njo wanasema mwenye iko pembeni ya mtu njo anamjuaka. Mie nilimjua maneno mingi. Alikuwa mtu mwenye hasemake sana. Alikuwa mtu mwenye iko na ukarimu. Alikuwa mtu mwenye asirikake ovyo ovyo. Na hata hawezi jua sana sirika. Hawezi mtambua kabisa. Unamkosa kabisa kama umkamate wae. Enyewe naacha mimi nashimama hapa témoignage yake. Mimi nashukuru Mungu sana. Jali mpatie ile wakati wa kutayarisha safari yake. Atukali mpatie hayo. Ilikuwa vendredi mimi naenda ku quartier. Sasa nilitoka ku quartier mimi napita pale kwake, juu kwake njo ilikuwa nzela mokuse yangu. Raccourci kama vile wanasemaka. Nikishafika pale naisha gonjwa, bibi yake kaniambia, mtoto wako aliniambia kama jua nini sikumwambia sio ulienda ku quartier. Nikamwambia bibi yake juu ya nini asiko na lazima ya padiri. Nikamwambia bibi yake sawa, sitaenda ona bapadiri na siya muona. Nikamjongelea nikamwambia ulikuwa unanitafutia nini? Akaniambia mama, nilikuwa nakutafuta unitafutie padiri. Nikamwambia ile ni machaji, padiri utampata sasa hivi. Nikaenda kuwasindikizi wetu wa wagonjwa, nikawaambia niko na mtoto wangu ni mgonjwa na anahitaji padiri. Wale wasindikizi wetu walikuwa souple, wakasema sawa, na sisi tutaanza enda kumuona. Wakanikamata tukaenda muona, yeye peke naye akawafasiria, sasa niko na lazima ya padiri. Na kweli mimi nawashukuru, walikuwa souple sana, na Mungu awabariki. Mimi nilikuwa natumika nao ndani ya ile kazi, na nikaona kabisa kizi wanazogelea mgonjwa mtoto wangu. Wakafika pale wale wasindikizi nao wakazungumza naye na wakakuwa souple, wakaleta padiri. Padiri akafika kwake, kamuungamisha, kampakala mafuta ya wagonjwa na kampatia Eukaristia. Nikasikia mimi nashukuru, njoo yenye niko nawaambia niko na wivu ya hii kifo, niko najiuliza kama kyangu kitakuwaka saa hiki kyake. Ndio maana mimi naambia Mungu asante. Sasa hakuna cha kuambia Mungu, nikumwambia tu asante, aendelee kupumzisha roho yake na amani na salama. Na mimi nasema Mungu anasema matendo ya mtu ndio anamsindikiza, ile matendo yake imsindikize na kwa muombezi wetu Na shi tuone namna gani ndani ya jamaa yetu gizi ya kutayarisha safari yetu. Safari yetu naye ifanane yake. Mungu atusaidie na atuwezeshe na atufariji. Mimi nasema merci kwa watumishi gizi mlitusindikiza na watu wote na marafiki. Mungu awabariki sana.
Tunaalika délégué wa collègue de service wa marehemu Théophile.
Shalom, shalom. Jambo wa ndugu. Sisi ni équipe Satiguru Cargo, ni wa collègue de service ya mzee Samorai Kamondo. Mzee alitutoka, lakini tunashukuru Mungu paske Mungu alimutia mjia yetu akatukutanisha na yeye, na Mungu alimpenda zaidi kutuzidia sisi. Tunatoa roho ya shukurani kwa watu wote wa clients wenye walituaccompagner kwa hii msiba, kwa wa collègue de service wa macargo zingine na kwa mandugu na marafiki. Ningelitoa ushuhuda kidogo kuhusu mzee Théophile. Ni mzee mwenye hakukuwa na shida na mtu, alikuwa kama vile baba wetu shie wote, alikuwa kama vile mzazi. Mzee hakukuwa na shida na mtu, alikuwa anatoa shauri kwa watu, alikuwa na roho ya upendo na nguvu yake ya sana, alikuwa na roho ya kuunir watu. Najua kama alikuwa anafahamika sana kwa ile roho si ya honnêteté na droiture, na ile matunda yake alitupanda mushie, na mimi najua kama ni seul conseil tupatia shie bote, akatuambia tunabakia famille, tutabakia unis, na nyinyi mkuwe vile vile mtembee njia ya usawa, ya upendo, masikilizano na umoja. Tunatoa roho ya shukurani tena kwa jamaa na kupea pole kwa familia yake biologique, kwa madam na watoto wenye papa na acha. Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuendelea kuwaprotéger na kukubali hiki kitu kilitutokea, paske ni njia yetu shie wote na hatuwezi kuikataa, lakini Mungu atusaidie na aendelee kututia nguvu. Na ya mwisho tunasema kama vile famille ya Samorai, à tout moment famille biologique itakuwa na besoin yetu dans le cadre yenye watapenda kama ni kuwasaidia ma conseil, on sera toujours là. Na hii ni neno ya management ilitoa. Asante sana na Mungu aendelee kuwalinda.
Tunakaribisha wajene, wajene wako na neno, délégué akamate micro. Karibu délégué wa wajene.
Vous déposez votre gerbe de fleurs. Oui, déposez le gerbe de fleurs.
Shalom. Hein? Avant que je ne commence, grand frère, tulikuwa nazoea kuita papa par rapport na vyenye ulitupatia, le président de la jeunesse, ulitupatia mdogo Blaise Kabala, ukatupatia Elisi Viri iko na kulia na iko Butembo, anasema kama anaungana na familia yote. Tunakumbuka wakati tulikuwa na préparer mariage ya Dalandrine Chiuo, ulinitaka mio kaniambia Petit Gloire, désormais nyie ndio mnatafuta kamata relève, vyote vye vimesemeka njo vyenye gra alikuwa iko nafaa. Akaninommer akapatia na Moise Kabala, tukajikaza maorganisation ya fête, akasema désormais si tutakuwa na kia nyuma yenu, mais nyie ndio mtakamata. Wazazi gisi mnatuzunguruka à part Gra Erdon, mutuoneshe mwingine mwenye mushatayarisha Mwatakamata relève ya baba yetu Samorai. Alikuwa na tusogelea sana, ikwe wa fille ikwe wa garçon, sie bote sa tulikuwa najikutana karibu yake na tunaonaka kama hatuwezi enda tafuta conseil fasi yengine. Alors ombi yenye tunaomba à part grand Erdo mwe tunajua iko obligé kukamata relève, mutupatie mwingine mzazi mwatatuaccompagner wazazi wetu. Aujourd'hui, nous disons au revoir à un frère, un fils, un ami, un papa à nous, surtout un homme de grand cœur qui était le ciment de notre famille, toujours là pour chacun, toujours prêt à aider, à consoler, à rire, à aimer et à danser ensemble. Ta voix résonnait dans la maison comme un repère. Ta sagesse nous guidait, ta tendresse nous portait au cœur. Perdre un frère comme toi, grâce à Samouraï, Papa Samouraï, c'est perdre un bon soi. Mais ton amour restera vivant en nous à jamais. Nous continuerons d'avancer, unis, comme tu l'as toujours voulu, en pensant à toi à chaque pas. Repose en paix, grand frère. Nous, jeunesse de la famille, nous ne vous oublierons jamais. Adieu, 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 Samo. Adieu, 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 Samo. Grand frère, uende salama, umetuachia vya mingi sana, na gisi papa amesema tutakuiga vya mingi sana. Grand frère Erdo, vyote vye tulikuwa nalomba Grand Samorai vinakubakilia, na wazazi watutumie mwingine mzazi. Au revoir grand frère.
Tunaendelea na programu yetu, tunaalika délégué wa barafiki wa Papa Théophile, délégué des amis, délégué des amis de Papa Théophile, karibu kwa neno.
Contournez-vous tous.
Warafiki wa Théophile, wandugu,
Shalom. Sisi hapa ni protection famille. Sie tuko kundi yenye inakuwaka mu famille pour la protection de la famille, na mwenye tunampoteza hapa, yeye ndio alikuwa president wetu, yeye ndio alikuwa muhimizi wetu, yeye ndio alikuwa initiateur. Wakati tunampoteza ni kilio sana, ni vide ya kabambi yenye inaingia ndani ya roho zetu. Hivi Mungu aendelee kutufariji. Asante.
Aksanti. Belle famille wanasema wako na neno. Délégué, délégué, belle famille. Nawaza hapo tutamaliza. Belle famille.
Jambo, délégation ilitoka Butembo, wa belle-sœur ya Papa Théophile.
Tu prends ton angle, papa.
Délégation yote ilitoka Butembo na wavasi hapa mbele.
Cher beau-frère, aujourd'hui, alors que les mots se bousculent et que le silence pèse lourd, je prends la plume pour te rendre hommage, pour te dire adieu. Mais surtout pour te dire merci, merci pour tout ce que tu as été, tout ce que tu nous as donné et tout ce que tu nous as laissé derrière. L'héritage d'amour, d'enfance et de bonté. Beau-frère, tu as été le cœur de notre famille, la lumière de nos vies et le pilier sur lequel nous nous sommes tous appuyés dans chaque leçon de la vie, dans chaque sourire partagé et dans chaque geste de tendresse, tu nous as montré le chemin à suivre, illuminant nos parcours de ton sagesse et de ton amour inconditionnel. Papa Samouraï, ton départ a laissé un vide immense, un silence étourdissant que même le temps aura du mal à apaiser. Mais dans ce chagrin, nous trouvons des réconforts en pensant aux moments partagés, aux sourires précieux que nous chérirons en jamais. Papa Samouraï, nous t'appelons un frère de la famille. Repose en paix. Repose en sachant que ton esprit en vie en nous et que ton amour nous guide encore et toujours. Ta présence reste palpable, telle que nous un murmure rassurant qui nous accompagne en chaque instant. Ta lumière ne s'éteindra jamais dans nos cœurs. Elle continuera de briller, guidant nos pas, réchauffant nos âmes. Papa Samouraï. Alors, oui, repose en paix, Papa Samouraï. Où tu reposes désormais, que ta nouvelle demeure soit aussi belle, chaleureuse et accueillante que l'amour que tu nous as donné. Tu nous manques profondément, mais nous trouvons la force de sourire en passant à toi, car nous savons que de là au-delà, tu veilles sur nous comme l'as toujours fait. Tu étais vraiment accueillant. Nous tous, nous venons à Goma pour voir notre beau-frère. Avec tout l'amour que nous pouvons partager dans nos cœurs, nous te disons au revoir, mais à jamais. Tu restes avec nous à chaque moment, à chaque respiration, à chaque battement du cœur. Repose en paix, Papa Samouraï.
Tunakaribisha représentant wa jamaa atupatie mwenendo tutakamata kisha maziko. Karibu.
Asante. Na endelea tu kusema Bwana asifiwe. Asante kwa madélégation zote, hakika mmetutia moyo. Délégation kutoka Butembo, waongozi wa kazi na jamaa na vijana. Vijana mko kichwa imekatika ya nyie jeunesse. Sasa inabidi hii kuwe interpellation kwenu, na mimi naamini mtajipanga vizuri. Heshimia Samouraï, sisi mlikuwa mnapenda Samouraï na kisi mulikuwa mnatumika na Samouraï, mtembee pamoja na Edo na mwingine mwe tutawapatia kutembea pamoja na Edo. Bariki. Asante sana, tunatoka hapa, tutatoka hapa na tuko tunaenda kunyumba. Asante.
Tunakuomba ee Bwana, umpokee mtumishi wako Théophile uliyemwamuru leo atoke dunia hii na kukuendea wewe. Mfungulie vifungo vyote vya dhambi, umjalie pumziko, mwanga na heri ya milele, umfanyizie afufuke kwa utukufu na kukaa mbinguni pamoja na watakatifu wako, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Wazazi watapita mbele na watu ya
Kama étape ya kuona mwili ishapita, tutajielekeza ku nouveau quartier iko proche na quartier tunaita Chemin du Paradis. Hatutashuka huko chini, tunakamata sortie gauche ya anga.
Ee Bwana Yesu Kristo, ulipolala kaburini muda wa siku 3, ulitakasa makaburi ya waamini wako wote, ili miili yetu inapozikwa humo, matumaini yetu ufufuko yanaongezeka. Tunakuomba ee Bwana, kwa huruma yako umpokee mtumishi wako ndugu Théophile, pumzika kaburini kwa amani utakapomfufua na kumjalia mwanga. Wewe uliye ufufuo na uzima, umfanyie aone mbinguni mwanga wa milele, akitazama utukufu wako, unayeishi na kutawala Mungu milele na milele. Ee Bwana, uyapokee mawazo ya mioyo ya watu na kuwatuliza kwa upole wako mkuu. Umeijua imani ya mtumishi wako Théophile na wazazi wake wanaomlilia mtoto wao aliyefariki dunia hii. Uwapatie kwa kuwa kwamba amepokelewa nawe katika wema wako usio na mipaka kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Ee Mungu, kwa huruma yako unawapa waamini wako roho zao zipumzike milele.
Mtume malaika wako mtakatifu ailinde. Kwa wema wako upokee roho ya ndugu yetu Théophile anayozikwa humo, ili afurahi milele katika karibu nawe pamoja na watakatifu wako wote, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amen. Kisha kubariki kaburi yake, shusha mwili ndani ya kaburi.
Tutatimiza sasa mapasho ya mazishi na kuzika mwili wa baba yetu. Basi kwa imani tumuombe Mungu anayewapatia watu uzima, ili kwa nguvu yake afufue mwili wa baba yetu Teofili unaozikwa ukiwa na hali ya uwaribika. Maana tunajua kama Mungu ameisha kuingiza roho yake katika shirika la watakatifu na waamini wote.
Tunapoteza
Ee Baba mbinguni, ulipenda ukaona Mungu kama litukuzwe.
c'était famille kaka. Mapenzi ya Mungu haina shauri kaka. Ya Mungu haina shauri Yesu. Kugombanisha kwa chote vinashindikana kaka. Kaka, tulikuwa tunakila Bwana sema uko siku Yesu. Ah, kaka mie SAMORAYI wetu. Oh, tuite kwanza kaka ji. Tuite kaka Same kwanza, tuite kaka Same. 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 Tutaita nani? Ai.
Taarifa jamaa itamulaga kwa kutupa maua ndani ya kaburi, na kisha tunamlaga na heshima wetu kubwa kupigia aksanti kwa tukio takatifu ambayo imeonekana ndani ya jamaa.
Ita kaka. Kaka. Kaka kuya. Oh, kaka bonde banakia katikati. Kaka jini banakia katikati kibalisi. Kaka misolo mwende babikabo.
Karibu kwa jamaa.
Imisolo kaka. Ai, kaka bubie.
Pa ici, hapa kuko très fragile.
Ai, kaka.
Wangelituma ingine gerbe de fleur venye biko kote ya hapa. Nerlo.
Kule mbali. Atakuwa anatuombea.